الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwaka mpya wa 1444, mwaka wa Kiislamu, tumekusanyika kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika si kwa jambo jingine bali kutekeleza moja ya amri za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha kupitia mtume wake kwa kusema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Kwa hivyo tukiwa katika Almatjaru Rabih cha Alhafidh Al-Imam Ad-Dimyati, tukiwa katika abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, leo tutakuwa katika mlango ulio na anwani thawabu al-ikhlas baina nnasi. Lakini nahisi kama kwangu itakuwa imekosewa islahi. Thawabu al-islahi baina nnasi, mlango utakuwa unaelezea fadhila za kuwapatanisha waliokosana baina ya Waislamu. Kama ilivyo dunia ina fujo zake, dunia ina fitina zake, hupelekea kwa fitina za dunia watu wakakosana, na Qur'ani inathibitisha hilo. Tena hukosana hata watu walio watukufu kama vile waumini. Mwenyezi Mungu analithibitisha hilo kwa kusema wa in taifatani minal mu'minina qtatalu fa aslihu bainahuma. Kwa fujo za dunia na maisha ya dunia wakati mwingine hulazimisha waumini wakakosana. Waumini hawa wanaweza wakawa katika nasab, waumini hawa wanaweza wakawa wanafanya kazi pamoja, waumini hawa wanaweza wakawa majirani, waumini hawa wanaweza wakawa wameoa pamoja, wa halumma jarra. Sasa hilo linapotokea la kukosana, maelekezo ya Mwenyezi Mungu yanatuambia wa in taifatani minal mu'minina qtatalu, wakikhitalifiana fa aslihu bainahuma. Sasa huku kuwapatanisha baina ya watu waliokosana kuna malipo yake makubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mlango huu Wa thawabu al-islahi baina nnasi, tunaanza na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo katika surati Nisai. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, anasema subhana, la khaira fi kathirin min najwahum, katika minong'ono mingi watu wanayonong'ona, faragha nyingi watu wanazokaa, siri nyingi watu wanazokaa. Anasema subhanahu wa ta'ala, faragha hizo na minong'ono hiyo na siri hizo haina kheri iliyo, yani vikao vingi vya faragha hizo na siri hizo sio vikao vya kheri, siri zake sio siri za mambo ya kheri. La khaira fi kathirin, hakuna kheri katika vingi au katika mingi, min najwahum, ya minong'ono yao wanadamu. Siri nyingi sio siri za mambo ya kheri, sio siri za mambo mema, ila isipokuwa siri itakayokuwa ya kheri, siri itakayokuwa ya ibada. Man amara bisadaqatin, ni yule mtu aliyekaa faragha na mwenzake akamwambia, nilichokuitia na kuona ndugu yangu, Mungu kakupa neema kidogo, kwa hivyo mpe Mungu na yeye sadaka yake kuonesha shukurani zako kwake. Umemwita mtu unanong'ona naye kwa kumuamrisha kutoa sadaka, au maarufin, au umemwita mtu unanong'ona naye kwa kumuamrisha kufanya jambo jema, au islahin baina nnasi, au ukamwita mtu munafanya siri kwa lengo la kuwapatanisha watu waliokosana. Hapo ndiyo mahalu shahidi ya somo letu. Au islahin baina nnasi, au mtu akaweka siri na mtu, madhumuni makubwa wanaambizana. Kwa mfano, fulani na fulani, wewe unafahamu hawa watu hawasemi, fulani na fulani hawa watu hawaelewani, tufanye nini katika kuwaleta pamoja watu hawa? Kwa hivyo siri kama hiyo ndiyo siri ambayo Mwenyezi Mungu anaizungumza ndani yake ina kheri. Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya hivi vikao vya siri kwa ajili ya kuamrisha sadaka au kwa ajili ya kuamrisha mambo mema au kwa madhumuni ya kuwapatanisha waliokosana, akafanya hivyo ibtighaa marudhati llahi, anafanya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Allah anasema fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo mtu tutampa malipo makubwa. Siri nyingi, vikao vingi vya faragha mara nyingi vinakuwa sio vikao vema, sio vikao vizuri. Na haya anayathibitisha mwenyewe Subhana kwa kutwambia la khaira fi kathirin min najwahum, katika minong'ono yao mingi haina kheri. Minong'ono mingi ina mipango mibaya tu. Illa man amara bisadaqatin, isipokuwa atakayemwita mtu chemba na siri kwa ajili ya kumuamrisha atoe sadaka, au maarufin, au akawa anamuamrisha afanye mambo mema, au islahin baina nnasi, au akakaa chemba na mtu kwa madhumuni ya kupanga na kufikiria vipi tutawapatanisha baina ya fulani na fulani wamekosana. Waman yafal dhalika, atakayeyafanya hayo matatu, Ibtighaa mardhati llahi, kwa madhumuni tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo mtu tutampa malipo makubwa. Kwa hivyo hapo tunapata ushahidi wa thawabu alislahi baina nnasi, thawabu zinazopatikana kwa yule mtu anayefanya kazi ya kuwapatanisha baina ya watu waliotofautiana. Isiwe watu wametofautiana alafu watu wa kawaida wakagawika pande mbili, wakawa wao wanapiga debe kama walivyokuwa Bani Quraidha na Bani Nadhir kwa makabila mawili ya Madina ya Bani Ausi na Khazraji. Isiwe hivyo, bali tunachotakiwa sisi kuwapatanisha watu ambao wamekosana, na Mwenyezi Mungu akatwambia fa aslihu bainahuma, alafu akaendelea kusema fa imbaghati ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kundi moja au mtu mmoja amekataa kupatanishwa na mwenzake, faqatilu allati tabghi, mpigeni vita yule anayekataa sulhu, yule anayekataa kupatanishwa yule mtaani, mpigeni nani pande yeye. Watu wanafanya kila mipango kuwaweka pamoja waelewane, yeye anasema mimi sitaki, mimi sitaki, lakini mmoja ameshakubali, mie niko tayari tuyamalize. Mmoja hataki. Huyu anayekubali sulhu, sheria inatwambia yeye tuwe naye, ama yule anayekataa sulhu, yule tumpige pande. Fa in baghati ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi, pigeni vita yule anayekataa, lile kundi linalokataa sulhu, hatta tafia ila amri llah, mpaka lirejee katika amri ya Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Watu kufanya sulhu na kuelewana. Hiyo ni aya yetu ya kwanza katika mlango huu, ni aya ya 114 Suratun Nisai. Ama katika Suratul Anfali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fattaqullaha, waumini endeleeni kumuogopa Allah, endeleeni kumcha Allah, endeleeni kushikamana na amri za Allah. Wa aslihu dhata bainikum, na ikitokea ikhtilafu baina yenu itengenezeni. Isiwe mtu akikerwa ndio basi tena hataki mapatano. Wa aslihu dhata bainikum, tengezeni ikhtilafu zilizojitokeza baina yenu. Wa atiu llaha, na mumtii Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri hii. Wa rasulahu, mumtii mtume wake kwa kutekeleza amri hii. In kuntum mu'minin, kama nyinyi muwaumini, mtajua Mwenyezi Mungu anataka nini, mtajua Mwenyezi Mungu anakuamrisheni nini, na mtafahamu kuna faida gani mtakapotekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahallu shahidi fa aslihu baina wa aslihu dhata bainikum. Ama katika surati Al-Hujurati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine waumini ni ndugu. Lakini pamoja na kwamba kuwa ni ndugu, kibinadamu hawakosi kukosana. Kukosana ndiyo sifa ya binadamu. Hawezi mtu kuishi kama malaika, isipokuwa kinachosisitizwa fa aslihu baina akhawaikum, inapotokea tatizo basi Waislamu fanyeni sulhu baina ya udugu wenu upate kuendelea. Fa aslihu baina akhawaikum Fanyeni sulhu na mapatano baina ya udugu wenu, wattaqullaha, na mumuogope Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri hiyo, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kwa hivyo tunaziona aya tatu hizi zinaelezea faida ya kufanya sulhu baina ya mtu na mtu waliokosana. Lakini agizo la sulhu tumelikuta katika Suratul Ahzab, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma wa in baghati ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, lipigeni vita kundi lisilotaka sulhu. Kama watu mtaani wawili wametofautiana, watu wa mtaani wafanye kila wawezalo kuwapatanisha, kwa sababu ndiyo amri ilivyokuja. Sasa tukiona sehemu moja kuna ulaini, sehemu moja hakutaki kukubali sulhu ambayo Mungu ameielekeza kwetu, Mwenyezi Mungu anatuambia tumtenge asiyopenda sulhu, sisi tuwe na huyu aliyependa sulhu. Sawa? Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza ameipokea Abu Dardai radhiyallahu anhu, qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, ala ukhbirukum bi afdhala min darajati siyami, si bora nikawafahamisha amali iliyo na daraja bora ya thawabu kuliko hata daraja za funga za sunna hizi, wasalati, kuliko daraja za swala za sunna, wasadakati, kuliko daraja za sadaka za sunna. Iko amali huko ina fadhila kubwa kuliko fadhila ya sadaka ya kufunga, ina fadhila kubwa kuliko sunna ya kuswali, ina fadhila kubwa kuliko sadaka ya kumsaidia mtu. Qalu, masahaba wakasema, bala ya Rasulallah, itakuwa vema kutufahamisha ili tuweze kujipinda kutekeleza amali hiyo. Qala, Mtume akawaambia, islahu dhati lbaini, amali yenyewe ni kuwapatanisha watu waliotofautiana. Islahu dhati lbaini, yani kupatanisha baina ya jamii au baina ya watu au baina ya mtu na mtu.